أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، فحياكم الله جميعا أيها الإخوة الأفاضل وأيتها الأخوات الفاضلات، وطبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. فنسأل الله الكريم رب العرش العظيم الذي جمعني معكم في هذه الساعة أن يجمعنا في الآخرة مع سيد الدعاة وإمام النبيين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. آمين آمين آمين. Ndugu zangu, kwa hakika tunamshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, Mwenyezi Mungu ambaye ametuleta tena katika vipindi vyetu vya kusikika vya Arusha One Radio. Kwa hakika si ujanja wetu, bali ni taufiki ya Allah. Tumuombe Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, sisi ambao ametukusanya mimi pamoja na wewe ndugu yangu unayenisikiliza, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ibada hii ya kukumbushana katika kipindi chetu cha Ahamiyatu Tauhid, kadhalika na wewe kusikiliza, basi Mwenyezi Mungu atukusanye katika pepo yake pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani yeye ndiye mwenye kutawala, ndiyo mtawala wa pepo na ndiye anayeweza hilo tu la kukuingiza peponi, hakuna mwingine. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufanyie hayo. Amin, amin, amin. Ndugu zangu, kama tulivyoelezwa, tuliishia katika kipindi chetu hiki katika miujiza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hususan kuhusiana na ashjar na miti, namna miti ambavyo Mtume alikuwa anaweza kuitumikia, namna miti ambavyo ilikuwa inaweza kumwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka tukaona namna kigogo kilivyokuwa kina mapenzi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kikawa kinalia wakati Mtume alipotengenezewa mimbari.
Naam.
Kigogo kile kikawa kinalia mpaka masahaba aliye mwisho wa msikiti akasema, nikakisikia kigogo kinalia mpaka kinapasuka. Mtume akashuka katika mimbari, akakishika kigogo, akakituliza na kigogo kikatulizana. Hii tukaiona ni miujiza pekee ambayo ilitia nguvu wengi kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika manabii ambao wamepewa miujiza mingi. Hakuna mtume aliyopewa miujiza mingi zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo tuangalie miujiza alivyokuwa mtume na wanyama, namna ambavyo aliweza kuzungumza na wanyama, namna ambavyo alikuwa wanyama wakimuheshimu, wakimtambua kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, mpaka wanyama walitambua utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walilitambua hilo wanyama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ndio maana ukipokea katika hadithi ya Mama Aisha, hadithi ambayo iko katika Musnad ya Imam Ahmad, ni hadithun hasan. Mama Aisha anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana fi nafarin min almuhajirin wal ansar, Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika kikundi cha Muhajirin na Maansar, cha watu waliohama kutoka Madina, yani kutoka Maka kwenda Madina, na cha wale wenyeji wa pale Madina. Fajaa ba'irun, akaja ngamia. Fasajada lahu, ngamia akamsujudia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume amekaa pamoja na wana na kikundi cha maansar na muhajirin. Ngamia alitoka, alipotoka akaja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akamsujudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Naam.
Mpaka masahaba wenyewe wakastaajabu, hawajamuonapo ngamia akiyafanya haya, hawajamuonapo mnyama kwa hali ya kawaida akiyafanya haya, sababu mnyama kwanza hana akili, lakini mnyama akayafanya yaliyo anayoyafanya mwenye akili timamu, nako ni kumsujudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala ashabu, masahaba wakamwambia, ya Rasulallah, e Mtume wa Allah, tasjudu laka albahaim, wanyama wanakusujudia, washajar, na miti, ma qillati fahmiha wa adami taklifiha bitadhimik, pamoja na kuwa miti wanyama hawana fahamu, hawana taklifi, hawajakalifishwa kukuadhimisha wewe, lakini miti inakusujudia, wanyama wanakusujudia wewe, wanakupa heshima hiyo. Fanahnu ahaqu minha, sisi tuna haki zaidi kuliko wanyama. Fanahnu ahaqu ay minha, sisi tuna haki zaidi an nasjuda lak, kukusujudia wewe. Tuna haki tukusujudie, kukushukuru, lineemati tarbiya annabawiya, kwa neema ya malezi ya kiutume uliotulea, allati hiya aula min atarbiyati alabawiya, malezi ambayo ni bora kuliko malezi ya baba na mama. Malezi ya kielimu, malezi ya kiroho ni malezi ambayo ni bora kuliko malezi ya kulishwa chakula na baba na mama. Hawa sahaba wakawa wanamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama wanyama ambao hawana fahamu, miti ambayo haina fahamu inakuheshimu wewe, mpaka inakuja inakupa heshima, inakusujudia, sisi tuna haki zaidi kulifanya hili kwako kwa ajili ya kushukuru ile neema ya malezi ya utume, malezi ya kiroho uliyotulea. Madha qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume alisema nini?
Naam.
Faqal, Mtume akasema, ubudu rabbakum, mwabuduni mola wenu. Ubudu rabbakum, mwabuduni mola wenu, ai bitakhsisi sajdati lahu, kwa kumkhusushia sijida, kwa kuifanya sijida ni yake tu. Fa innaha ghayatul ubudiyya wa nihayatul ibada, kwa sababu sijida ndiyo mwisho ya uuja na ndiyo mwisho ya ibada. Maana yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na kusujudiwa wanyama kumsujudia yeye, lakini akasema hapana. Walipotaka masahaba kumsujudia akawaambia la, haistahiki mimi kusujudiwa na nyie, bali nyie muabuduni Mola wenu, msujudieni Mola wenu, kwa sababu ndiyo mwisho ya ibada sijida. Ukimwona mtu anakwenda chini akaweka paji lake la uso chini, ndiyo mwisho wa ibada, mwisho wa kujidhalilisha kwa Mola wake. Lakini wa akrimu akhakum, lakini mtukuzeni ndugu yenu. Ama mimi sistahiki mnisujudie, lakini mimi mwastahiki mnitukuze. Adhimuhu ta'dhiman yaliqu lahu bilmahabbati alqalbiyya walikram almushtamila ala alitaati aldhahiriyya walbatiniya. Ama mimi niadhimisheni. Mtume ametaka aadhimishwe, maadhimisho ambayo yanalingana sawa na mimi kwa kunipenda kwenye moyo na kuniheshimu kunakokusanya kunitii kwa nje na ndani. Ndani yake kuna ishara Mtume kana kwamba anawaambia masahaba, ma kana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba walhikma wannubuwa thumma yaqulu linnasi kunu ibadan li min duni llah walakin kunu rabbaniyin. Kana kwamba Mtume anawaambia hapana, haitakikani kwa mtu yoyote akimpaye Mwenyezi Mungu Qur'ani, hadithi, utume, hikma, elimu, Kisha awaambie watu kuweni mimi ndiyo Mola wenu, kuweni ni waja wangu, kinyume cha Mwenyezi Mungu. Lakini iwani nyinyi ni watu wa Mungu, watu wenye kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Sasa ama sijda kwa ngamia na miti, hii ni kharkul ada am kharkul lil ada, ni muujiza waqi'un bitaskhiri ni muujiza uliotokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa vile Mwenyezi Mungu kumsakhirishia vitu hivyo ili kuonyesha ukweli wa utume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Naam.
Ndiyo maana akapewa miujiza hii, akapewa jambo ambalo si la kawaida, nayo ni miti na wanyama kama vile ngamia kwenda wakamsujudia. Ama hili ni kama lile lile, hili lina udhuru kwa ngamia, ni maadhur, haithu annahu min rabbihi maamurun ka amri llahi taala malaikatahu an yasjudu li Adam. Mtume hapa, yani ngamia ni mwenye kupewa udhuru kumsujudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ameamrishwa yeye na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ni muujiza huu, kama ambavyo malaika waliamrishwa na Mwenyezi Mungu kumsujudia Adam alayhi salam. Sasa malaika waliamrishwa kumsujudia Adam, ilikuwa ni amri, lakini kadhalika huyu ngamia ni amri na ni muujiza kuonyesha ule ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pamoja na hayo yote, masahaba walipotaka kumsujudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akabaki kwenye tauhid, akamwambia la ubudu rabbakum, muabuduni Mola wenu, anayestahiki kuabudiwa na kusujudiwa ni Allah peke yake, hakuna kitu kingine.
Naam.
Hapa Mtume anawaweka masahaba katika tauhid, lakini amemwacha ngamia amsujudie katika kharkul lilada, kwa ajili ya muujiza. Hapo utaona lau utataamal vizuri kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, pamoja na miujiza aliyopewa ya kusujudiwa na wanyama, lakini hakuwataka wanadamu wamsujudie, akawabakisha katika tauhid, katika umuhimu wa kumpwekesha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Mpaka yeye mwenyewe akasema, lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin, lau ningelikuwa mimi ni mwenye kumwamrisha yoyote kumsujudia yoyote, biamrihi taala, nikamwamrisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu, la amartu almar'a, ningelimwamrisha mwanamke an tasjuda lizaujiha, kumsujudia mumewe. Lau kama kuna mkiumbe kinachostahiki sijida kisujudiwe kwa amri ya Allah ameamrisha, basi mimi ningeliamrisha mwanamke amsujudie mumewe. Yani kama kuna mwanadamu ameamrishwa kusujudia mwanadamu mwenzake, basi ningeliamrisha mwanamke amsujudie nani?
Mumewe.
Mumewe.
Hakika.
Mubalaghata fi wujubi inqiyadiha, hapa Mtume anaonyesha ule uzito katika kufuata mwanamke sheria na haki na amri za mume wake, mpaka lau kama kuna mwanadamu kumsujudia mwanadamu mwenzake, angelipasa kumsujudia mwenzake ni mwanamke kumsujudia mumewe.
Mumewe.
Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuonyesha nao uzito wa taa ya mke kwa mume. Lakini akasema walau amaraha, lau amwamrisha mumewe, an tunqal min jabalin asfar ila jabalin aswad wa min jabalin aswad ila jabalin abyad, lau mwanaume anamwamrisha mkewe kwamba huyu mke agurishwe kutoka kwenye jabali ende jabali lingine, kutoka kwenye jabali la manjano ende jabali jeusi, kutoka kwenye jabali jeusi ende jabali jeupe, kwa mutlaka wa mchezo tu, yani lau amwamrisha kule kwa kucheza cheza tu, au lau amwamrisha kazi nzito, ni kinaya cha kazi nzito, mara apande mlima ule, mara ashuke, amwambie nenda na mlima ule, kana yambaghi laha an tafala. Mtume akasema ingelikuwa inatakikana kwa mwanamke huyo kufanya, kutokana na haki ambazo mke anatakiwa amfanyie mume wake. Hapa ndugu zangu, tunaona moja kwa moja namna mnyama na miti namna walivyotambua utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikawa wanafanya mambo ya maajabu, mambo ambayo si ya kawaida, mambo ambayo ni miujiza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka maswahaba wakasema hapana, kwa hivyo basi na sisi bora tukufanyie.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema hapana, hapana kunifanyia hivyo, kwa sababu hilo ni jambo ambalo anastahiki kufanyiwa, anayestahiki kufanyiwa ni Allah tabaraka wa taala peke yake, kama ilivyo katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi inayopokelewa na Anas bin Malik, anasema kana ahlu baitin min al-ansar, walikuwa watu wa nyumba fulani katika maansar. Lahum jamalun, walikuwa wanangamia, yasnuna alaihi ay yastaquna alaihi, walikuwa wanangamia wenyewe wananyesheleza kwa ngamia huyo. Wa innal jamala istas'aba alaihim famanahum dhahrahu, na hakika yule ngamia siku moja aligoma, akawa tayari amekuwa ngamia, amekuwa mbogo, akawanyima mgongo wake, maana akawa hashikiki ngamia. Wa innal ansara jau ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na hakika wale maansar walikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walipokuja kwa Mtume, faqalu innahu kana lana jamalun nusni alayhi wa innahu istas'aba alayna wa mana'na dhahrahu wa qad atisha az-zaru wan-nakhlu. Ya Rasulullah, si tulikuwa na ngamia, lakini ngamia huyo kabadilika kuwa mbogo, ametunyima mgongo wake, hashikiki ngamia huyo.
Naam.
Mpaka hali ilivyo sasa hivi mimea inakufa na mitende yetu, kwa sababu kunyesheleza pasi na mnyama ni kazi ngumu. Utatusaidiaje ya Rasulullah? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ashabi, Mtume akawaambia sahaba zake, qumu, simameni. Faqamu, wakasimama. Fadakhala alhaita waljamal fi nahiyatin, wakaingia katika ile bustani na hali ngamia yuko katika upande, au fi nahiyatihi, katika riwaya yuko katika upande wake, yule ngamia yupo kuna sehemu amekaa pembeni. Famasha nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam nahwa, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akenda upande wake, upande wa yule yule ngamia. Faqalat al-ansaru, wale maansari wakamwambia wale watu wa nyumba ile ambao wanamjua yule ngamia namna alivyobadilika, na ngamia akibadilika ni mbogo, hashikiki, anaweza kukuua. Wakawa maansaru wanamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya nabii Allah, innahu qad sara mithla alkalbi alkalib, e Mtume wa Allah, hakika huyo ngamia amekuwa mfano wa mbwa mwenye kuchunga, mbwa ambaye anawinda, amekaa kama mbwa au kama simba anayewinda. Wa inna nakhafu alaika saulatahu, tuogopea asije akakuvamia huyu akakuua, takuvamia atakuwa ya Rasulullah. Faqala laisa alayya minhu ba's. Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema hapana juu yangu kwa huyu ngamia uovu wote. Falamma nadhara aljamalu, wakati alipotazama yule ngamia, alipomtazama yule ngamia, ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alipomtazama Mtume sallallahu alayhi wasallam, aqbala nahwahu, akawa anakwenda ule upande aliopo. Aqbala nahwahu, ikawa anakwenda ule upande wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka masahaba wametahamaki kwa kuona itakuwa nini. Hatta kharra sajidan baina yadaihi, mpaka akaporomoka ngamia hali ya kusujudi chini ya Mtume, mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ngamia yule akasujudi. Fa akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam binasiyatihi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawa anagusa na anapapasa ule utosi wake, Adhalla ma kanat qattu, hajakuwa dhalili kiasi, amekuwa dhalili kiasi cha alivyokuwa, yani hajawa dhalili ngamia huyu kama alivyokuwa hapo. Alikwenda akamsujudia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hata adkhalahu fil amal, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuingiza katika ile kazi. Faqala lahu ashabu, masahaba wakamwambia, wakati tayari amempapasa na Mtume akamwambia leteni vyombo, haya mwekeeni, huyu atafanya kazi. Ngamia ametawadhu, amemsujudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutambua kuwa ni mtume, na akaweka vyombo akawa anafanya kazi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wakati sasa kabla hajaingia kufanya kazi hiyo, masahaba pale wanamwambia ya Rasulullah, hadhihi bahima, huyu ni mnyama, la taqil, hana akili, tasjudu lak, anakusujudia, wa nahnu naqil, na sisi tuna akili, fanahnu ahaqu an nasjuda lak, sisi tuna haki zaidi kukusujudia ya Rasulullah. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kawaida yake ya kuwaweka watu katika tauhid akawaambiaje? Faqal, akasema Rasulullah alayhi wa salatu wassalam, anasema la yasluhu libasharin an yasjuda libasharin, haitakikani kwa mtu yoyote kumsujudia mtu yoyote. Walau salaha libasharin an yasjuda libasharin, na lau ingelifaa ingelisilihi kwa mtu yoyote kumsujudia mtu yoyote, la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha, ningelimwamrisha mwanamke amsujudie mumewe, min idhami haqihi alaiha, kutokana na ukubwa wa haki za mume juu ya mke. Walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika uweza wake, lau kana min qadamihi ila mafriqi ra'sihi, lau yangelikuwepo toka kwenye nyayo za mume mpaka kwenye utosi wa kichwa chake, qurha, yangelikuwepo majeraha au lingelikuwepo jeraha, tambajis, jeraha ambalo linatoa usaha, linatoa usaha, usadid, usaha wa damu. Thumma istakbalathu, kisha akamwendea mume wake, falahasathu, akauramba usaha ule, ma addat ma addat ma addat haqa, angelikuwa hajatekeleza haki ya mume wake.
Naam.
Namna haki ya mume ilivyokuwa kubwa kwa mke, kiasi ambacho lau mume anakuwa na usaha damu toka kwenye utosi mpaka nyayo, mke akaingilia namna ya kuamua kuifuta damu ile, lakini kuifuta kutumia nini? Kuifuta kutumia ulimi wake. Kawa anaifuta ile damu na usaha kutumia ulimi wake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema angelikuwa hajatekeleza haki, lakini maana yake haitakikani kwa mtu yoyote kumsujudia mtu yoyote, hata kwa mke, pamoja na kuwa ana haki ya kumtii mumewe, lakini haitakikani kumfanya kama Mola. Sasa hata yale ya haramu, maadamu ana mapenzi, aamue kumuudhi Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya mume, la, hapo haitakikani. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaacha watu katika tauhid, akawaambia la yasluhu libasharin an yasjuda libasharin, haitakikani na haisilihi kwa mtu yoyote kumsujudia mtu yoyote. Ama masala ya ngamia kumsujudia mtume, hii ni muujiza, ni muujiza ambao Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amewajuza wanyama kuwa huyu ni mtume na wamuheshimu. Ndio kama kule mtume akasema ubudu rabbakum wa akrimu akhakum, kwamba muabuduni Mola wenu lakini muheshimuni na mtukuze ndugu yenu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaona namna Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyopata miujiza kupitia wanyama, na wanyama walitambua utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Naam.
Na katika hadithi nyingine ya Abdullah ibn Jaafar, ye mwenyewe anasema ardafani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khalfa, Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinipandisha, ai arkabani khalfahu ala dabatihi, alinipandisha nyuma ya mnyama wake.
Naam.
Mtume alikuwa na mnyama akanipandisha katika mnyama wake. Dhata yaum, siku moja ilikuwa hivyo. Fa asarra ilayya hadithan, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaninongoneza, akanizungumza siri. Fa asarra ilayya hadithan, akanizungumza mazungumzo kwa siri. Ai akhbarani bisirrin min al-asrari, maana yake akanipa siri miongoni mwa siri. Tena mwenyewe anasema Jaafar, la uhadithuhu bihi ahadan abadan minan nas, siri hiyo sitomzungumza yoyote milele katika watu. Lianna rasula sallallahu alaihi wasallam lamma akhfaha anin nasi la yanbaghi li an ufshiyaha, hakika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati alipoificha kwa watu haitakikani mimi kuitangaza siri hiyo. Anasema sasa Mtume alinipandisha akanipa siri, lakini wakana ahabu mastathara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa kitu ambacho kinapendeza zaidi kujistiri nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kitu ambacho Mtume alikuwa akikidhi haja, anapenda kujistiri na macho ya watu wakati wa haja yake, yani liqadai hajatihi hadafan, ilikuwa ni hadaf. Hadaf ni martafa min al-ardhi min bina'in wa ghairi, ni sehemu iliyonyanyuka ikiwa kuna jengo au kitu kingine. Kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye alikuwa akikidhi haja, anaangalia sehemu kama kuna mlima, kuna chuguu, mwenyewe anakwenda kwa nyuma, anakidhi haja yake asionekane na macho ya watu. Au haisha nakhlin, anasema katika vitu pia ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anajistiri navyo ilikuwa ni mitende iliyosongamana, yani ni miti ya mitende ambayo imesongamana, imeshikana.
Naam.
Basi Mtume anakwenda pale mwenyewe anakidhi haja. Abdullah ibn Jaafar anasema fadakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haitan, akaingia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye bustani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaingia kwenye bustani lirajulin min al-ansar, bustani ya mmoja katika watu wa Madina pale. Faidha jamalun, ghafla kuna ngamia, mawjudun fil hait, pale penye bustani kuna ngamia. Falamma raa, wakati alipomuona annabiya sallallahu alaihi wasallam, yani raa aljamalu nabiya, wakati ngamia alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, hanna, alilia, hanna alilia kwa huzuni, baka bilhanin, alilia kwa mapenzi na huzuni, wadharafat ainahu, yakatoka machozi macho yake. Ngamia ikawa anaunguruma kwa huzuni na macho yanatoa machozi. Salat ainahu dam'an faatahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam. Mtume alivyomuona mbona ngamia yule analia, macho yanatoa machozi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwendea. Mtume alikuwa ni ana huruma mpaka kwa wanyama, akamwendea yule ngamia. Famasaha dhifrahu, akawa anapapasa ile sehemu ya uchogo wa ngamia mpaka kwenye masikio humu, kama unavyoweza kumpapasa farasi au mnyama sehemu zile. Mnyama huwa anasikia raha na anaona huruma wako unapomfanya vile. Sa Mtume ikawa anampapasa mle. Fasakat, yule mnyama akanyamaza na kulia na machozi akakata. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akauliza, man rabbu hadha aljamal, ni nani mwenye ngamia huyu? Mtume alipofika pale alimpangusa pangusa, lakini angalia hatari, kumbe Mtume alizungumza na huyu ngamia. Kisha akauliza, man rabbu hadha aljamal, ni nani mwenye ngamia huyu? Ikawa Mtume anatoa sauti, man rabbu hadha aljamal, liman hadha aljamal, ngamia huyu ni wa nani? Ikawa fajaa fatan min alansar, sauti ile ikasikika, akaja kijana katika maansar. Na katika muujiza ya Mtume, hata uwe wapi, alikuwa hana haja ya kutumia maiki. Mtume hata uwe wapi, yeye akikuita utaisikia na utakuja.
Hakika.
Yani hata uwe Tengeru, anaweza akakuita fulani. Mmoja katika muujiza yake ni sauti yake, popote ulipo itakufikia.
Wasikia na waja. Hakika.
Sasa Mtume akaita tu, man rabbu hadha aljamal, na wakati huo ameingia na Jaafar.
Abdullah bin Jaafar, ni nani mwenye ngamia huyu? Mara akatokea kijana barobaro hivi, kijana mmoja wa Kimadina pale, akaja akamwambia yule kijana sasa, kijana anamwambia Mtume Muhammad, faqala li ya Rasulullah, ngamia huyu ni wa kwangu ya Rasulullah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, afala tattaqillaha, hivi wewe humuogopi Mwenyezi Mungu? Limadha la tattaqillaha fi hadhihi albahima, kwa nini humuogopi Mwenyezi Mungu wewe katika hawa wanyama au huyu mnyama, allati mallakaka Allahu iyah, mnyama ambayo amekumilikisha Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Wewe kwa nini humuogopi Mwenyezi Mungu? Fa innahu, hakika yeye, ai aljamal, shaka ilayya, amenishtakia, annaka tujiuhu, kwamba wewe wamweka na njaa. Ngamia amezungumza na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na akamwambia Rasulullah, huyu bwana ananiweka na njaa, anaponifunga amenifunga, hakuna chakula, mimi napata njaa. Ngamia anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anaweza kuzungumza na wanyama, anazungumza na ngamia.
Hakika.
Huu ilikuwa ni muujiza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka waliomzunguka wakawa wanatambua huyu si mtu wa kawaida, bali ni mtu ambaye anafunuliwa wahai. Fa innahu shaka ilayya, hakika huyu ngamia amenishtakia, annaka tujiuhu, kwamba wewe wamweka na njaa huyu. Ai la tutimuhu hatta yuudhiyahu aljuu, wewe humlishi mpaka njaa inamuudhi. Watudibuhu, lakini kadhalika unamtaabisha, unampa kazi nyingi nzito, alafu humpi chakula.
Do.
Kijana yule anaona hivi hivi yaliyozungumzwa ni ya hakika na ndiyo alikuwa anayoyafanya. Katika hadithi hii utaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa kwanza na huruma pia na wanyama, lakini angalia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muayyadun bil mu'jizat, kwamba alikuwa amepewa nguvu kwa miujiza mingi, anaweza kuzungumza na mnyama na akakuambia mnyama huyu anasema kadha. Ndio kijana anaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba wewe huyu ngamia ananishtakia, wewe wamweka na njaa, humlishi mpaka njaa inamuudhi, lakini kadhalika unamfanyisha kazi nyingi. Hivi umuogopi Mwenyezi Mungu kwa hawa wanyama ambao Mwenyezi Mungu amekumilikisha?
Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaonyesha huruma wake kwa wanyama, anaonyesha huruma wake kwa viumbe. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukupeleka isipokuwa ni rehma kwa viumbe. Wewe kuwepo kwako wewe ni rehma. Huyu ngamia lau si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam angeliadhibika na hakuna ambaye angeweza kuzungumza naye akashtakia. Lakini kwa uwepo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi ilikuwa ni rahma kwa mnyama huyu, na akamwambia Rasulullah, ndiye aliweza kumsikia, akamweleza kuwa huyu bwana ananiweka na njaa, huyu bwana ananifanyisha kazi nyingi, huyu bwana ana kadha na kadha. Kisha Mtume akamuita kijana yule, akauliza kijana alipojitokeza, akamwambia muogope Mwenyezi Mungu wewe kuhusiana na hawa wanyama.
Naam.
Hii tunaona ni muujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhusiana na wanyama. Kutokana na wakati wetu, na ni mingi miujiza ya Mtume kuhusiana na wanyama. Insha Allah wiki inayokuja tutaendelea na miujiza ya Mtume hii hii katika upande huu huu kuhusiana na wanyama. Tuone namna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na miujiza mingi tena kuhusiana na wanyama, lakini kadhalik tuone namna alivyowabakisha watu kwenye tauhid.
Naam.
Pamoja na miujiza iliyofanyika, lakini hakutaka kuabudiwa yeye.
Awaleta bado katika tauhidi.
Bado anawaweka watu katika tauhid, anawabakisha. Ndo anawaambia ubudu rabbakum wa akrimu akhakum, mwabuduni Mola wenu. Ama ibada, anayestahiki ibada ni Allah tabaraka wa taala, ama mimi ni heshimuni, nitukuzeni. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.